Habari za mchana mashabiki na wanachama wa Young Africans. Yes, jana tumefunga rasmi usajili wetu wa dirisha dogo, na kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi ilihitaji kufanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo, na mmeona jitihada kubwa za uongozi wa Young Africans kuanzia rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafati, kuja kwa wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Wamepambana usiku na mchana kuhakikisha wanafanyia kazi mapendekezo yote ambayo yalikuwepo kwenye ripoti ya benchi la ufundi. Tumeongeza wachezaji wanne kwenye kikosi chetu katika kipindi cha dirisha dogo. Tumeongeza kwanza kiungo Mudathir Yahya ambaye huyu mmeshaiona shughuli yake kwenye Kombe la Mapinduzi na amekuwa na mwendelezo mzuri pia kwenye uwanja wa mazoezi. Tunamtegemea ataweza kuingia haraka kwenye kikosi cha kwanza kama ataendelea jitihada zilizoonyesha na kuendelea kuishawishi benchi la ufundi. Lakini pia tumemwongeza mshambuliaji top scorer wa ligi ya Zambia, top scorer wa klabu ya Power Dynamos Kennedy Musonda. Kwenye mechi 17 ambazo amecheza msimu huu amefanikiwa kufunga magoli 11 akiwa na kikosi cha Power Dynamos. Ni mashine kweli kweli. Nafikiri mmesikia tetesi ambazo zimezungumzwa na vyombo vya habari mbalimbali barani Afrika vikionyesha ukubwa na misuli ya kiuchumi ambayo Young Africans wako nayo, lakini kubwa ni ile nguvu ya ushawishi ambayo viongozi wetu walikuwa nayo kuhakikisha tunapambana kuipata saini ya Kennedy Musonda. Tayari ametua, tumeshamtambulisha kwenu, ameshaanza mazoezi na inshallah kama mipango itakwenda sawa anaweza pia kuwa sehemu ya kikosi chetu kwenye mchezo dhidi ya Ihefu Football Club. Mchezaji wa tatu ambaye tumemsajili kwenye dirisha dogo ni beki wa klabu ya Stade Malien, nahodha wa timu ya taifa ya Mali ambayo inashiriki michuano ya CHAN kule Algeria, Mamadou Doumbia. Ni bonge moja ya center back ambaye ana uzoefu wa kutosha kwenye michuano ya kimataifa. Nafikiri mnakumbuka timu ya taifa ya Mali ambayo ilicheza CHAN mwaka 2021 ambayo ilicheza mpaka hatua ya fainali ikafungwa kwenye hatua ya fainali. Kwenye kile kikosi Mamadou Doumbia alikuwepo. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha kwenye michuano ya kimataifa, ni center back wa kisasa, anaweza kucheza akiwa na footwork nzuri, lakini kama nilivyokuwa nimwadokeza awali, ni mzuri sana kwenye mipira ya aerial balls. Huyu mtu ametufanya mashabiki wa Young Africans sasa hivi tukipata kona tunaanza kujiandaa kushangilia bao, na hii ni kwa sababu ya ubora ambao iko nayo kwenye header. Msajili wa nne ambao tumefunga nao ni goalkeeper Metacha Mnata ambaye tumemchukua kwa mkopo kutoka kwenye klabu ya Singida Big Stars, naye tumemjoin kwenye timu yetu. Ni goalkeeper ambaye performance yake msimu huu wote mnafuatilia ligi na mtakuwa mmeona ana clean sheet 6 so far. Kwa hiyo amekuwa na performance nzuri sana kulingana na wingi wa mashindano ambao tunashiriki, fixture kuwa na back to back matches nyingi, lakini pia injury ambayo ameipata goalkeeper wetu Abutwalib Mshery itulazimisha kuongeza depth ya kikosi na kuhakikisha tunakuwa na option nyingi inapokuja kwenye michuano tofauti tofauti ambayo tunashiriki msimu huu. Kwa hiyo hawa wanne ndio ambao walikuwa wanahitajika kwenye ripoti ya benchi la ufundi, na viongozi wetu kuanzia Engineer Hersi Said na kamati yake ya utendaji wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tumepata wachezaji wakubwa kwenye timu yetu. Nini kinakwenda kufuata shabiki na mwanachama Young Africans? Leo siku ya Jumatatu, tumekuwa tukiimba hii wiki yote kwamba leo ni usiku wa kisasi pale Benjamin Mkapa. Tuna mechi dhidi ya Ihefu Football Club. Hii mechi ni muhimu sana kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans kwa sababu kama we ni shabiki na mwanachama wa Yanga, bila shaka uliumia siku ambayo Young Africans ilipoteza mchezo dhidi ya Ihefu. Hatukuumia kwa sababu ya kupoteza tu, ni football, kila klabu inaweza kupoteza, lakini tulikuwa kwenye safari yetu ya kuendelea kukusanya unbeaten nyingi kwenye rekodi yetu. So far Mwenyezi Mungu atujalia tukapata rekodi ya michezo 49 na ilikomea pale kwa Ihefu Football Club. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mchezo wa kisasi. Sisi hatujafungwa mchezo wowote ule ligi kuu mpaka sasa. Mchezo pekee ambao tumefungwa ni huu dhidi ya Ihefu. Kwa leo kuanzia kwa uongozi wenu, technical bench, wachezaji, tunaingia Benjamin Mkapa tukiwa na nguvu moja tu ya kwenda kuzisaka alama tatu Lakini pili, kwenda kulipa kisasi chetu, kwenda kuwaonyesha Ihefu maumivu ambayo iliyasababisha kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans kule Mbarali, kipimo kile kile ambacho walitupimia na sisi tunakwenda kuwapimia wao leo Benjamin Mkapa. Insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo wako nayo wachezaji wetu na benchi la ufundi, kwa mikakati mizuri ambayo uongozi umeiweka kwenye mchezo huu, naamini bila shaka yoyote tutakwenda kushinda mchezo huu. Tunahitaji sapoti yako mshabiki na mwanachama ya Young Africans. Ni muda kidogo timu yako ulikuwa hujaiona kutokana na break ambayo tulikuwa nayo hapa. Leo timu inarudi Benjamin Mkapa. Kiingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 kwa VIP B na C na 15,000 kwa VIP A. Kata tiketi yako mapema ili ukitoka kazini unaingia kwenye gari yako straight unaunga Benjamin Mkapa. Njoo kata tiketi pale uwanjani Benjamin Mkapa au pitia makao makuu ya club pale Jangwani. Kata tiketi yako mapema, hakikisha unafika Benjamin Mkapa leo kwenda kuishangilia timu yako, kuipa nguvu timu yako na kwenda kuanikiza vizuri usiki wetu wa kisasi mbele ya Ihefu Football Club. Lakini kubwa, ndugu yangu, una hamu ya kumuona Kennedy Musonda, umemuona Instagram, umemuona YouTube. Leo Kennedy Musonda atatambulishwa live mbele ya mashabiki na wanachama wa Young Africans. Unataka kujua Musonda atatumia jezi namba ngapi? Haya ni maswali ambayo kila shabiki angetamani kuyajua, na majibu ya maswali haya yatapatikana saa 12:30 pale Benjamin Mkapa. Leo utamuona live Kennedy Musonda atambulishwa kwako na utakuwa karibu kabisa na mchezaji wako mkubwa ambao tumemtoa Power Dynamos. Je, Musonda atacheza mchezo wa leo? Hatacheza? Njoo Benjamin Mkapa. Kubwa leo ni siku ambayo tunataka tutafute furaha, lakini pia ni siku ambayo tunataka tulipe kisasi chetu. Karibu mwananchi, karibu shabiki na mwanachama Young Africans. Kata tiketi yako mapema kwenye vituo nilivyokuelekeza na fika uwanja wa Benjamin Mkapa ili tupate burudani ya leo pamoja.